E bwana, hapa tupo katika makao makuu ya klabu ambayo inajiita Baba wa Mpira Tanzania. Hii ni kwa sababu tangu mwaka 1935 timu hii ilikuwa ni timu ya kwanza kuundwa rasmi, na hapa tupo katika makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Kubwa zaidi ni safari ya Yanga kuelekea katika mchezo wao wa mwisho kundi D kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya soka ya Le Tout Puissant Englebert de Mazembe, yani TP Mazembe ndani ya Lubumbashi. Na hapa kama unavyoona tayari huyo ni Priva Abiudi Shayo, mzee kutoka Rombo. Bwana, watu wako tayari kama unavyoshuhudia hapo, wanaingia katika usafiri huu kwa ajili ya kuelekea Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi D. Na nikukumbushe tu safari ya Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho ilianza katika zile hatua za mwanzo kabisa, ambapo katika mchezo wa kutafuta nani ataingia kwenye hatua ya makundi, Yanga walicheza dhidi ya klabu ya soka ya Club Africain tarehe 2 mwezi Novemba ndani ya dimba la Mkapa, mchezo ukamalizika kwa sare ya bila kufungana. Tarehe 9 mwezi Novemba Yanga wakaelekea Tunisia na kupata ushindi wa bao 1-0, Stephane Aziz Ki akifunga bao hilo ambalo liliwawezesha Yanga kuingia katika hatua ya makundi. Na katika hatua ya makundi pia Yanga walipata timu kutoka Tunisia kwenye makundi, na hawa ni US Monastir, na hao ndio ambao waliifungua safari ya Yanga kwenye hatua ya makundi. Yanga walipoteza kwa mabao 2-0, lakini baada ya kupoteana katika mchezo wa kwanza Yanga walijitafuta na hatimaye wakajipata. Baada ya hapo safari ilikuwa nzuri sana kutokea kushinda mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, wakaelekea Mali sare ya bao 1-1, wakarejea Dar es Salaam wakapata ushindi wa mabao 2 dhidi ya Real Bamako, lakini vilevile wakaja kupata ushindi dhidi ya US Monastir, na hivi sasa wanaingia Lubumbashi wakiwa tayari na faida ya kuingia hatua ya robo fainali, lakini wao bado wanasema ni mchezo muhimu sana kwao, kwani lengo lao ni kuhakikisha wanaongoza kundi wakiwa na alama 10. US Monastir katika nafasi ya pili alama 10, Real Bamako katika nafasi ya tatu na alama 5, na nafasi ya mwisho wakiwepo Le Tout Puissant Englebert de Mazembe wenye alama 3. Safari tayari imeiva na PMTV tutakuwa nawe bega kwa bega. Litakapokanyaga tairi mguu wetu utakuwepo, watakapokanyaga mashabiki wa Yanga mguu wetu utakuwepo mpaka Lubumbashi kukujuza yote ambayo yatakuwa yanajiri. Safari yetu kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Mashabiki wanaondoka hivi sasa, lakini timu iliondoka mchana. Lakini vile vile mashabiki watapata nafasi ya kuweza kuhudhuria mazoezi ya mwisho siku ya Jumamosi katika uwanja wa TP Mazembe. Lakini si hivyo tu, siku ya Jumapili mashabiki wote wanaosafiri na basi hili watapata nafasi ya kutazama mchezo huu bure kabisa, tiketi tayari zikiwa zimelipiwa. Na PMTV tutakuwa tunaendelea kukujuza kile ambacho kinatokea mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya, endelea kukaa nasi, subscribe, lakini vile vile share ili na wengine wasipitwe na kila update ambayo inaendelea katika safari hii. Mimi ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera atakuwepo Mohamed Amani Nyoni. Nikumbushe tu tangu kuanzishwa kwa michuano hii mwaka 2004, michuano miwili ikiunganishwa ya kombe la washindi la Afrika pamoja na ile CAF Club Cup, Yanga hivi sasa wamefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali. Mwaka 2018 walishia katika hatua ya makundi, lakini safari hii wameenda mbali zaidi. Watafanya nini zaidi? Tuone, twende pamoja uone namna ambavyo mambo tayari yapo kwa ajili ya safari hii kuelekea ndani ya Lubumbashi. Na kama unavyoona tayari mashabiki wote wamekwisha ndani ya gari hili, tayari mashabiki wote wameshaingia katika basi hili tayari kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea. Unaweza ukaangalia huku namna ambavyo mashabiki tayari wapo kwa ajili ya safari hii ya kuelekea Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cha kufanya waendelea kukaa kupitia PMTV na utakuwa ukihabarishwa zaidi kwa yale yote yanakuwa yanaendelea kutokea katika safari hii. Na hapa mashabiki tayari wa Yanga wapo. Bwana, uko vizuri?
Niko poa.
Tayari kwa ajili ya safari?
Yes.
Morali ipo? Mbona kama umechoka mapema?
Morali ipo kwa sababu tunaenda kuianza safari ndefu kidogo, lakini kikubwa zaidi Mungu ajalie tuweze kufika salama Na baada ya hapo tuliendee jambo letu la kidunia.
Au sio?
Maana kusafirisha au kusafiri ni mpango wa Mungu kufika salama. Baada ya hapo utafanya kwako ambayo Mungu amestahili wewe uende kuyafanya kule, basi utarudi salama.
Lakini matumaini yapo.
Matumaini yapo makubwa sana, tutaenda kushinda. Na pia niendelee kumshukuru Engineer Hersi ambaye yupo cabinet ya Yanga au uongozi mzima kwa kutufanikishia hili jambo ili tuweze kwenda salama na kurudi salama. Hiki kitu chote kilichofanyika, kama ingekuwa viongozi sio wazuri, tusingefanya kitu kama hiki.
Bwana, asante sana mtazamaji wa PMTV, naendelea kutufuatilia ili uweze kuhabarika na mengi zaidi. Mimi ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera yupo Mohamed Nyoni. Safari hii ni mpaka Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.